Ndugu Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Buyagu, ndugu wajumbe kamati ya siasa ya kata na ndugu wajumbe kamati ya siasa ya tawi la Buyagu, na ndugu wajumbe wananchi wa Buyagu, kwa majina naitwa Jackson Lucas Mazinzi, mwenyekiti wa wazazi wilaya ya Sengerema. Maana yake mimi nimekuja nyumbani kwa wazazi wangu kwa sababu nimekuja kuomba kitu kimoja hapa. Tumekuja kujiridhisha maendeleo ya Chama cha Mapinduzi, sio kuomba kura, kwa sababu sisi hatuna upinzani. Tungekuwa tuna upinzani, tungejua kwamba walishafanya nini kwenye kijiji cha Buyagu. Hamna chochote. Chama cha Mapinduzi ndio kimefanya maendeleo. Maana yake tumekuja na mheshimiwa mbunge, mjumbe wa kamati ya siasa, kuja kujiridhisha maendeleo ya kijiji hiki. Faida ya kuwa na viongozi, tunakuwa na serikali ya kijiji ambao inaundwa na watu 25. Kuna mwenyekiti, kuna vitongoji pamoja na wajumbe wa serikali ya kijiji. Kwa maana hatuwezi kuwa na mwenyekiti wa kijiji wa Chadema ambao diwani ni wa CCM, mbunge ni wa CCM. Pale mnaelekea wapi? Mnapotea au mko kwenye njia? Wazee wangu, mimi nawaomba kama mtoto wenu, mmepotea. Kwa maana tuchagueni watu wa CCM tupate serikali ya kijiji ambayo iko sahihi. Watakaa serikali ya kijiji kujadili maendeleo ya kijiji. Nyie wazee mnataka maendeleo ya kijiji, na serikali ya kijiji hii hapa, na watu wamependeza sana, ukiwaangalia kama wamezaliwa leo. Unaona, unawezaje kuleta mtu agombee serikali ya kijiji alafu ana mjumbe mmoja, anakaa na nani? Hii serikali ya kijiji sio ya kwake na mke wake. Serikali ya kijiji inaundwa na watu 25. Leo hii anaunda serikali ya kijiji mwenyewe na rafiki yake. Kuna serikali ya kijiji hapo? Mtauzwa. Wazee wangu, mimi nawaomba kama wazee wangu, mama zangu, wangapi hao watawapa kura? Wanyoshe mkono. Wangapi watawapa kura? Endeleeni kukunja mikono, mtauzwa na mjumbe mmoja. Haipo duniani hii. Ndio maana serikali ya kijiji imependeza. Hawa hapa ukiangalia na nguo zao ni safi, sura zinameremeta. Leo hii mtu anagombea, ukipiga wa nne mara tano tano, miaka 20 bado yupo. Kila unapokuja miaka 5 yupo, bado mpo tu. Chagueni serikali ya kijiji, itapeleka maendeleo ODC. ODC itampelekea mheshimiwa diwani. Diwani atachakata na wajumbe wake, mwenyekiti wa kijiji na wenyeviti wa vitongoji. Atabeba, atapeleka kwa mheshimiwa Tabasamu Jembe ambaye hajawahi kutokea katika jimbo la Sengerema. Huyu hapa. Hatukuja kufanya siasa, ndio maana mimi nimewaambia hatukuja kupiga kampeni, tumekuja kuangalia maendeleo. Na sasa hivi jembe likinyanyuka, mseme changamoto zenu kwamba Buyagu tuna changamoto 1, 2, 3. Sitakuja kupiga kampeni, tumekuja kuangalia maendeleo. Ndio maana mheshimiwa mbunge amekuja, mheshimiwa diwani amekuja, diwani viti maalum na serikali ya kijiji hapa. Mnatafuta nini wazee wangu? Mzee, nyie wazee ni mwe mnashauri vijana ambao wanaibuka ibuka hapa, mnawaita, mnamuonya, unachotupeleka sio sahihi. Sisi tunatafuta maendeleo. Labda kama wanataka wacheze unungure hapa. Tufanye kazi, tumfurahishe mheshimiwa diwani, tumfurahishe mheshimiwa mbunge. Mheshimiwa mbunge ameacha kwenda bungeni Dodoma kwenda kuonana na rais, lakini ametia amri kuja kuona wananchi wake wa kata ya Buyagu. Utaona kwamba tumepata mtu mwadilifu. Tuwe makini kwa sababu ya muda, na mimi hapa ni nyumbani, nitakuja mara kwa mara, nakuja Basi Mheshimiwa Mbunge, nisitafute muda wako. Asanteni sana.
Asante studio namna hiyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ridhaa yako.